Tanzania yetu, amani na upendo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum na Bwana asifiwe. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia uhai, afya, kuweza kukutana hapa tena, kukutana na ndugu zetu wa dini mbalimbali kutoka mahala mbalimbali, yani kutoka Kigoma, kutoka Mbeya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu, mama yetu Mama Makinda, viongozi meza kuu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia rais ambaye ni mshupavu, rais ambaye ni msikilivu, rais ambaye ana huruma na ana upeo mkubwa sana. Mimi nitazungumza mambo mawili matatu tu. Najua tumeambiwa dakika 3, lakini saa nyingine dakika 3 zinakuwa au nyingi sana au kidogo sana. Nataka niwaeleze kwamba tunaweza tukawa na tabia ya kuwa kama nzi au kuwa kama kipepeo. Ni juu yetu sisi namna ya kuweza tukafanya. Unatakiwa uwe na mfano wa kipepeo. Kipepeo hata kija kikaa kwenye bega lako, basi utajaribu kuto kutetema ili asiondoke. Lakini kipepeo hana manukato wala hana faida direct kwa binadamu, lakini inapomkalia mtu basi huwa anaona fahari kwamba kipepeo kimemkalia. Lakini akiwa nzi amekuja, tunaanza kufukuzana. Kwa hiyo kila mmoja wetu anatakiwa awe anaiga mfano. Nachosema mfano ni kwamba unapoenda mahala, basi watu wakupende, watu wakukaribishe, watu waone furaha kukaa na wewe, kuweza kuzungumza, wasiwe na karaha ya kusema bana aondoke ili sisi tuendelee na shughuli. Kwa hiyo lazima kila mtu mmoja wetu awe msafi wa roho, awe msafi wa mawazi, ili anapoenda mahala popote basi anakumbatiwa na watu. Tusiwe buguza kwa watu. Ya pili, nataka nieleze kwamba huwa sisi tunaangalia kwamba nimevaa vipi, suruali yangu na shati yangu inafanana, au gauni yangu na skafu yangu au mtandio wangu unafanana. Hayo ni mambo ya dunia. Lakini kitu kinachomfurahisha Mwenyezi Mungu sio mavazi yako hayo ya kidunia. Kinachomfurahisha Mwenyezi Mungu ni mambo mawili: unachokisema na unachokitenda. Lazima ziwe zinafuatana hivyo, sio mavazi yako. Kwa ajili Mungu anatuambia bora useme kidogo lakini utende mengi mazuri. Kwa hiyo tuwe tunajua tukitoka hapa, tuwe tunajua kwamba tuwe tunamfuata Mungu, maanake yeye ndio Mungu wetu. Kwa bahati nzuri sana nimefurahi kuona kwamba Mheshimiwa Rais anafanya yote mawili, ya kidunia anafanya, lakini ya Mungu naye anafanya. Anachokisema ndio anachokitenda. Tanzania tumekuwa na mtihani mkubwa wa kuwa na njaa, bei imepanda, lakini yeye sidhani kwamba anaona raha kwake anapokula, wakati akiwa anawaza sisi wote na Watanzania wote tunapata shida ya vyakula kwa kununua kwa bei kubwa. Kwa hiyo wakaagiza kwamba mchele uletwe, akaondoa na ushuru kwa mchele ili watu waweze kula vizuri. Nasikia vile vile anataka kuondoa ushuru kwenye vyakula vingine ili Watanzania wasipate shida. Kwa hiyo hayo ni mapenzi yake kwa Watanzania. Na sisi tunasema kwamba tumetoka kona mbalimbali ya Tanzania kwa kujigharamia, Tumekuja kumwambia mama, sisi tuko na wewe, sisi tunakuheshimu, sisi tunakupenda. Tumekuja kupa nguvu ili uweze kuendelea kutuongoza kwa huruma na kwa staa. Kuna mambo mengi amefanya na muda wenyewe ni mdogo, nisingeweza kumaliza, lakini nimesikia sikia maneno kidogo kwenye mtandao, wanasema oh, mama kaenda kuisaidia kanisa. Mama hajaenda kusaidia kanisa kule Geita walipo haribu. Ameenda kusaidia nyumba ya ibada, na nyumba ya ibada ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo mama ameenda kusaidia nyumba ya Mungu. Sasa mtu ambaye anaona kwamba amefanya makosa, basi nasema umekosea wewe, mama hajakosea. Tusiwe tunaleta vitu vidogo vidogo vya kuleta ya kumvunja nguvu Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo nasema haya maneno mawili matatu nimemalizia hapa, lakini nilikuwa na ushauri kwa uongozi wa kamati ya maridhiano. Mambo mawili nilikuwa nafikiria, tusiwe na siku ya maridhiano, tuwe na mwezi wa maridhiano. Manake inaweza katokea siku yote ambayo imetokea maafa, imetokea tabu, basi tutashindwa kudumisha hiyo siku. Kwa hiyo nilikuwa naomba ikiwezekana tufanye hivyo. Lakini changamoto kubwa ambalo dunia linalokabililiwa sasa hivi ni mambo ya LGBT. Naomba mfikirie namna ya kuweza kuwashawishi Watanzania wote kwa mkoa mbalimbali tuwe tuandamane na kuiunga serikali mkono kwamba LGBT wakae nao hao wazungu, sisi kwetu mambo ya kishetani hatutaki. Kwa hiyo naomba mlifanyia kazi ili tutafute siku Tanzania kote tuandamane na kusema bora tutakufa na njaa, lakini hatufi na njaa. Nawaambieni ukweli kwamba wao wanatuhitaji sisi zaidi kuliko sisi tunawahitaji wao. Wasitudanganye kwamba wao watatufungia misaada. Wale sio majomba zetu kwamba watuletee misaada, wanakuja kufaidi. Kwa hiyo naona dakika 2.5 nimemaliza au nimezidisha? Asanteni sana, Mungu awajalie mrudi kwa usalama na inshallah mwakani tutakutana tena. Asanteni.